Tumetekeleza demokrasia ya ndani. Inatia faraja na inatia moyo sana namna ambavyo uchaguzi umefanyika, ulivyosimamiwa na matokeo kutangazwa. Napenda niwashukuru wote waliogombea kwa nafasi zote, halmashauri kuu, makamu mwenyekiti na mwenyekiti. Mmeonyesha nia yenu ya kushirikiana na viongozi wengine kwa ajili ya kuendesha chama chetu. Wale ambao wamefanikiwa kuchaguliwa nawapongeza sana. Nampongeza sana ndugu Msafiri Mchemelwa Pole Kamba kwa kuchaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa. Na kupongeza sana ndugu Othman Masoud Othman kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi. Nilikuwa namtania, naambia umepata 95%, huo umekuwa Saddam Hussein. Lakini inaonyesha imani kubwa ambayo mnayo kwake, na hii inampa faraja zaidi ya kufanya kazi za shughuli za ujenzi wa chama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar pia. Nampongeza sana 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 mwenyekiti wetu wa chama taifa ndugu Juma Duni Haji kwa imani kubwa ambayo wajumbe wa mkutano mkuu wamekuonyesha na kuchagua kwa kura nyingi. Lakini nampongeza zaidi ndugu yetu Hamad Masoud ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu kwa kuonyesha ushindani mkali mkali kweli kweli na kukubali matokeo kwa heshima zote. Hii ndiyo ACT Wazalendo. Hii ndiyo ACT Wazalendo. Maana yake ni kwamba baada ya hapa sisi wote ni, hakuna tena zile kambi za uchaguzi. Kambi za uchaguzi ni afya kwenye demokrasia. Wamefanya, zimeisha leo. Kwa nisingependa kusikia kama kiongozi wa chama kuona watu wananyosheana vidole, huyu alikuwa kambi hii, huyu alikuwa kambi hii. Ilikuwa ni uchaguzi, lazima watu wawe na chaguo lao, lazima wawe na tofauti. Tumemaliza, sasa hivi tunarudi kuwa pamoja. Sitaki kuona victimization ya aina yeyote ile. Lazima sote tufanye kazi kwa pamoja. Turudi tuende, tuna kazi kubwa ya ujenzi wa chama. Mawazo walioyatoa wale ambao hawakufanikiwa kuchaguliwa yatumike kwa ajili ya kuboresha zaidi chama chetu. Haina maana kwamba mawazo ambayo wale hawakuchaguliwa basi ndio yaweke pembeni. Hapana, ni mawazo ya wanachama yafanyiwe kazi tuweze kwenda. Najua mchakato wa uchaguzi kuna maumivu, kuna emotions, ni kawaida, ni kawaida kabisa kabisa kwenye uchaguzi. Na baada ya muda hizo emotions zitakwisha, maumivu yatakwisha. Wengine huwa wanaita baada ya uchaguzi kuna healing the wounds, kuponya majeraha. Yote yatakwisha, tutakuwa pamoja kama ambavyo tumekuwa siku zote pamoja. Nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, nawatakia kila la heri katika kazi za ujenzi wa chama chetu. Naamini nyote humu mnaondoka mmeshasajili kwenye ACT Kiganjani ili muende kuwa mabalozi wazuri kwa wanachama, sababu tuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini pili, naamini katibu mkuu na secretariat mmeandaa programu ya kuwapeleka viongozi wetu waliochaguliwa kwa wanachama huko mikoani, wanachama wawaone. Tusimalize tu uchaguzi basi tukae. Tumemaliza uchaguzi, tuwachukue viongozi wetu tuwapeleke kwa wanachama, hata kama ni awamu kwa awamu, ili isaidie kuweza kuendelea kufanya kazi ya ujenzi wa chama.
Mimi binafsi nataka niwaahidi wajumbe wa mkutano mkuu kwamba kipindi chote kilichobakia cha uongozi wetu nitatoa ushirikiano wote kwa viongozi ambao mmewachagua leo, ili kwa pamoja tuweze kufanya kazi ya ujenzi wa chama chetu. Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni sana wale ambao mtafanya safari kurudi mikoani, kurudi majimboni, na muomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika maeneo yenu ambayo mnakwenda. Wale ambao na wako hapa Dar es Salaam, kina Pamba na viongozi wengine, ndio hivyo mtakuwepo Dar es Salaam. Maana nimeona Dar es Salaam mmefanya mambo, mmekuwa wa pili kwenye michango, kwa hiyo inabidi mikoa mingine itazame. Manake da lazima tuje tuwashinde, au sio? Kwa hiyo nawashukuru sana nyote, mwende salama, msafiri salama, mwende majimboni tukafanye kazi ya kujenga chama chetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana, nawatakia kila la heri.